Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Chapo. Mike, Mike, Mike washa.
Dr. Kumbuka kama unavyoona
Zamaradi anamimina
mbele za watu bwana, hiyo ndo anaitwa
Zamaradi anamwaga mapesa kama unavyokuona, hela ni nyingi kweli kweli.
Vibunda vya kueleweka. Brother vipi?
Safi kwema.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Bado unajisikiaje brother? Naona unatoka na machozi. Ni kitu gani hasa leo pengine ambacho kimesababisha labda utoke na machozi ndio ukakumbuka baada ya kumkabidhi mke wako gari?
Nampenda mke wangu, nampenda, mpambanaji, anaheshimu maamuzi ya mumewe. Amekuwa mwanamke wa kihistoria kwangu. Hiki nilichompa ni kidogo sana. Nitamani ape kitu kikubwa. Vitu vingine siwezi kuvisema, lakini nampenda mke wangu na nampenda sana na namtakia maisha marefu, atuzidishe upendo. Natoa thamani ya kunichagua yeye kuwa mumewe. Mke wangu ni mtu ambaye nimetoka naye mbali sana. Kuna watu wengi kwenye maisha yetu tunaishi wanaweza kusema kumbuka labda ana mke, lakini mke wangu yupo. Mke wangu sio social media. Leo hii ndio namweka wazi kwenye social media. Mke wangu hajulikani kwenye mitandao. Mke wangu mimi sio mtu wa sifa, lakini mwanamke ambaye ananiombea dua kila siku anastahili hiki japo kidogo. Naomba tu ajue kama mume wake anampenda na anamtakia maisha marefu. Azidi kunifanya mimi nipambane. Leo tumepata hii ndogo, kesho tupate kubwa zaidi ya hii.
Kitendo ambacho umekionyesha leo Kumbuka ndani wakati unazungumza ile maneno, umezungumza kwa feeling kubwa kiasi kilichopelekea mpaka mama naye ameamua kutokwa na machozi. Nataka kujua historia kidogo Dr. Kumbuka, labda kuna vitu gani ambavyo sub moments ambazo mliwahi kupitia ambazo leo umekumbuka ukaona ukajikuta unatokwa na machozi.
Wanadamu, kuna wengine wanakuja kwenye maisha yako sio kwa upendo unavyofikiria. Kuna watu wengine wanakuja kwenye maisha yako kwa sababu tu wewe ni mtu fulani. Mimi mwanamke wangu sio mtu wa namna hiyo. Mimi mwanamke wangu ni mtu ambaye ananipenda kwenye hali zote, niwe nacho niwe sina, niwe na baya niwe na zuri. Ndio maana nimejitahidi, nimepambana kwa nguvu zangu zote nimzaidie hiki. Kwa hiyo anastahili niko, tunaomba tumjue upendo. Mke wangu ni mtu wa kipekee kwenye maisha yangu, nampenda sana.
Okay. Dr. Kumbuka sio mtu wa kuweka mahusiano yako public sana. Nadhani ni mara ya kwanza kwa watu sasa hivi kumuona mke wako. Kwa watu ambao labda walikuwa hawafahamu, mpo kwenye mahusiano kwa muda gani labda?
Huu ni mwaka zaidi hata wa 10. Mimi mke wangu sio mwaka wa 10, mimi mke wangu namjua tangu darasa la 3. Wewe unajua vizuri. Darasa la 3. Family, sisi tumelelewa family friend. Familia yake na familia yangu mimi ilikuwa akipita shule ananiona, nikienda shule mimi nikipita kwao ananiona mamake. Kwa hiyo ni family friend sisi tumeishi.
Media. Okay. Kutokuweka mahusiano yako public imesaidia nini kwenye familia yako?
Kikubwa mke huwezi kukuta mke wangu anachafuliwa. Na katika kitu ambacho nichafua mimi sio familia yangu. Na nashukuru hata nyinyi pia mkiondoka hapa sio ikachafua familia yangu. Nenda mkapeleke kile ambacho mmekiona hapa. Sio kashfa ya mke wangu wala sio uchafu wa mke wangu. Hicho. Na katika vitu ambavyo naviheshimu ni mtoto wangu, watoto zangu pamoja na mke wangu. Hicho.
Ni vitu vingapi ambavyo umevumilia Dr. Kumbuka kwenye ndoa yenu mpaka leo?
Vingi sana. Nikimpa nafasi mke wangu aeleze vingi, lakini jua tu kwamba mke wangu mvumilivu basi, nothing.
Kama unavyoona laini lake akiwa anaongea ndani, Dr. Kumbuka amejaribu kumwelezea vitu kwa heshima kubwa sana moment ambazo Dr. Kumbuka alishawahi wake kiasi cha kwamba.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I want you.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ, bwana, leo ndo kama hivyo ulivyoona ni kwamba Dr. Kumbuka amemkabidhi mkewe gari aina ya IST, kitu ambacho watu wengi sana hawakuexpect au hawakutegemea, lakini it is what it is. Kumbuka ameamua afanye kitu na watu hapa bwana wamemsifia sana kwa hicho kitu ambacho amekifanya, wanasema kwamba ameupiga mwingi. Yani amemkabidhi IST mpya kabisa, imetoka bandarini, hata plate number, yani ile namba ya usajili ilikuwa bado haijawekwa. Hayo ni mambo ya Kumbuka. Na sasa hivi hapa bwana, kama unavyoona ameshamkabidhi gari, na Kumbuka kwa kweli alikuwa yuko very emotional, yani alikuwa imemgusa kiasi fulani mpaka akatokwa na machozi, kitu ambacho kinaweza ikawashangaza watu wengi, lakini ni kitu cha kawaida kabisa kwa watu kutokwa machozi pale ambapo hali inapokuwa kama hivi. So kwa sasa hivi hapa kama unavyoona bwana, ni kwamba kuna issue ya kukabidhi zawadi, na unaona hapo Kumbuka ameletewa zawadi. Na hii tukio kama ulikuwa hujafahamu ni kwamba ni tukio la hili ni tukio la 40, yani mtoto wa Kumbuka anatolewa nje, na hizi ni zawadi, baadhi ya zawadi ambazo Kumbuka amekabidhiwa na bwana, na zawadi zinazidi kuletwa. Hizo ni pesa bwana hapo. Hizo ni pesa, na pia vile vile ukiachana na hizo fedha, pia vile vile nadhani tulimuona Zamaradi Mketema pia alikuwa akitoa pesa bwana pale pale wakati Kumbuka alipokabidhi tu gari kwa mkewe, tukamwona pia Zamaradi bwana akiwa anatoa fedha kama zawadi pia kwa familia hii ya Kumbuka. So hili ndio tukio ambalo limejitokeza leo, na tunafahamu kwamba Kumbuka bwana ni moja kati ya masupporters. Watu wanasema kwamba Kumbuka ndo chawa pekee aliyebaki wa Harmonize. Tunaweza kusema hivyo bwana, Kumbuka ndio chawa pekee aliyebaki wa Harmonize. Machawa wengine bwana H Baba, bila kumsahau Mwijaku, wote tumewaona wakiwa wana roll na Diamond Platinumz, lakini kwa upande wa Kumbuka yeye amebaki kwa Harmonize. Na leo bwana alitoa mwaliko mpaka kwa Harmonize mwenyewe, na tutapata nafasi tutazungumza na Kumbuka kuhusiana na ishu ya mwaliko wake yeye kwa Harmonize. Na Harmonize leo hatujamuona, labda kuna sababu au labda alishampigia simu kumjulisha kwamba hatakuwepo. Lakini ukiachana na Harmonize pia vile vile alikuwepo mwaliko pia alipewa pia Kajala, Kajala Masanja naye pia alipewa mwaliko. So hii hapa bwana ni matukio ya mwisho mwisho kabisa katika tukio hili. Katika tukio hili la leo, haya ni matukio ya mwisho mwisho kabisa. Kukabidhiwa zawadi, na yeye pia ameshamkabidhi zawadi kama ya shukurani, maana mke wa Kumbuka bwana ndiye aliyefanya hili zoezi leo, yani yeye ndiye aliyefanikisha hili zoezi. Kumbuka bwana anampatia na fedha mkewe. Sio tu kwamba zawadi ya gari tu ikawa imeisha, hapana, pia vile vile kuna zawadi ya pesa, kama unavyoona anampatia zawadi ya pesa. Hizi ni dola kama sikosei. Hizi ni dola. Hizi ni dola mia mia. Yaani si mchezo. Dola mia mia. Hizi ni dola mia mia. Bwana. Kumbuka anatoa madolari. Ndugu yangu, unamuona Kumbuka anatoa dolari?
Bana, naona hapa, naona mambo yametaradadi by the way. Ni makubwa sana kwa sababu hapo ndivyo ambavyo naona anapomkisi, tunajionea kabisa hapo. Mambo yako vizuri sana.
Ndio, naona bwana dola bwana sio mchezo bwana. Alafu zile sio dola moja moja zile. Dola 100. Umeziona Kumbuka alikuwa anampa dola mia mia bwana mkewe.
Nimezitazama sana, of course dola ziko vizuri by the way, kwa sababu Kumbuka ni moja kati ya watu ambao wanafuatiwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na ukizungumzia watu ambao wenye upeo mkubwa basi Kumbuka hawezi kosa kumtaja. Ndio maana watu wengi wamefurika sasa, wadada na nini wamefurika mbalimbali. Kama ndivyo ambavyo unaona unajionea, mke wa Kumbuka ni mrembo kweli kweli bana, si ndio?
Sana sana. Na kitu ambacho tumegundua ni kwamba katika wale machawa ambao wasomi, Kumbuka ni mmoja wapo bwana. Anasema kwamba ana degree ya mass communication.
Ni kweli kabisa, kwa sababu Kumbuka ukiachana hapo ni mtangazaji bwana wa EFM.
Kwa hiyo Ni kweli kabisa, na tumemwona leo hapa, tumeona watangazaji wenzio akina Swebe Santana na wengine kibao wamekuja kumsupport.
Anafanya vizuri kweli. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
So Ndo hivyo bwana, mambo ndo kama hivyo yalivyo. Kumbuka bwana, leo ameupiga mwingi na mkewe ndo kama hivyo anaondoka. Bwana, baada ya kuchukua madolari na gari iko pale nje, naona ameamua asogee pembeni. Shughuli imeisha hii.
Imeshaisha bwana.
Kwa hiyo mtazamaji wetu usisahau kusubscribe, kulike na kushare, na pia vile vile weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma kila comment na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. That's it. Usisahau kusubscribe.